Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Said ametoa ushauri huo katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kwa kina mama watu wazima na kuwataka kusoma Qur'ani na kuielewa ili kuacha makatazo yake, ikizingatiwa kuwa wanawake ndio walezi wa familia.
Kwa upande wa kina mama, nafikiri umuhimu wake ni wa kipekee. Tukipata wakina mama wanaoifahamu Qur'ani vizuri na maana yake, maagizo yake, makatazo yake, mimi nafikiri tutapata jamii ambayo imenyooka vizuri. Nasema hivyo kwa sababu wakina mama ndio walezi wa kwanza wa watoto. Kabla hajapelekwa madrasa yoyote, hajapelekwa nasari yoyote, mama ndiyo mwalimu wa kwanza. Sasa mama akiwa anafahamu vitu vizuri, Qur'an pamoja na hadithi na suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina maana ataanza taratibu taratibu, hata kama sio rasmi, kumfundisha mtoto wake.
Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani kwa kina mama watu wazima, Ukhti Fatma Ibrahim, amesema watahakikisha wanaendeleza jumuiya hiyo na kushirikiana kwa pamoja katika kushajihishana kufanya mambo mema.
Kuyahifadhi maneno ya Allah si jambo rahisi sana. Kwamba tulimuona hapa mama miaka 68, 67, eh? Amesomewa hapa aya, yeye anazungumza kwamba hiyo Sura al-Baqara aya 130 si jambo rahisi. Labda ingelikuwa nyimbo watu wengi tumehifadhi, lakini Qurani ni ngumu sana, na imekuwa Qurani kama ndege, ukiacha imekuacha.
Akisoma taarifa kwa jumuiya hiyo, Ukhti Asia Haji Juma amesema licha ya kufanikisha kukamilika kwa mashindano hayo, lakini bado wanakabiliwa na matatizo mbalimbali kama ukosefu wa usimamizi wa uhakika wa kusimamia mashindano hayo.